Kwa hivyo siku ya leo nitashare nasi ujumbe wa siku ya leo, rising above the territory evil forces. Rising above the territory evil forces, ambao nitanena nasi siku ya leo. Ningeomba Mungu ya kwamba akusaidie, kwa sababu usipoibeba kama wako kibinafsi, yawezekana uishi hivyo kwa miaka mingi, haswa ukiwa umekanyagiwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninaponena ujumbe huo, ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi, and I believe God is faithful. Wacha niweze kuomba sasa. Nataka niombe kwa ajili ya hiyo neno naenda kushare nasi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba masaa haya ambapo umetupa nafasi tukanyage sehemu hii ya Tembo, na tunajua ya kwamba Bwana sehemu hii tumekanyaga ikiwa tuko mahali hapa, tunajua ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi. Hanga hii ya Kambi Thomas tunajua iko na mambo na iko na sauti zinazonena. Tutanyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu, na neno lile tutalipokea mahali hapa ni neno litabomoa misingi ambayo imekuweko kwa siku nyingi, na hatuna haya kusema Kristo ataleta mabadiliko mahali hapa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kwa amen, amen, haleluya. Kwa hivyo siku ya leo neno lile ambalo nitashare nimesema rising above the territorial evil forces, kuinuka juu ya nguvu zile ambazo ni za giza au nguvu mbaya zile zenye ambazo au maroho mabaya yale yanaweza kushika mtu. Bwana asifiwe. Kila eneo inaweza kuwa na kitu tunaita territorial demons, au inaweza ikawa na mambo forces zenye ambazo zinazuia watu. Na nikisimama hapa kabla hatuja kuja hapa, wale watu wenye ambao wa intercessor kanisa hili na hata watu wale ambao wamekuwa karibu na mimi, the Lord has already told us in this place, tunajua kuna mambo na huwa hatulazimishi mtu kubeba neno la Bwana, lakini neno la Bwana linaokoa na linabadilisha na linakomboa. Na nikisimama hapa, usifikirie ya kwamba sisi tulikuwa wazuri. Tumehurumiwa na Bwana na tumehurumiwa kweli kweli, na ndio posa tunahubiri habari njema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Territorio ni kusema kwa Kiswahili ni eneo, na kwa hivyo kuna zile nguvu ambazo zinazuia watu. Nguvu zinaweza kuwa sehemu kama hii ambayo ni sehemu ya Kapkoros, Tembu wapi? Kambi Thomas. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu hizo zinaweza zikafunga familia kwa njia mbalimbali, zinaweza zikafunga biashara, zinaweza zikafunga watu. Hata sehemu hizi tutaweza, tunapokuwa tunasikiza neno, najua ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia. Na kwa hivyo nitaanza kunena neno la Bwana, na ningetaka tuweze kujua neno territorial. Territorial kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni kusema defensive, possessive, protective, jealousy of all relating to ownership of an area of a land. Ningetaka kusema ya kwamba territorial means defensive or protective, jealousy of all relating to ownership of an area of a land or a sea. Hallelujah. Wakati tunaingia kwenye Biblia, Biblia inasema ya kwamba kuna sehemu zenye ambazo Yesu alienda, na ningetaka tuweze kusikiliza vizuri. Kuna sehemu zenye ambazo Yesu alienda, mahali alipata mtu mmoja huwa amepagawa, alikuwa ameshikwa, anakaa kwenye makaburi, na maandiko yanasema mtu huyu alikuwa amefungwa minyororo, Na alikuwa anafungwa minyororo ndio asiweze kujikatakata, kwa sababu alikuwa anajikata na mawe. Lakini sehemu hiyo hiyo tu ambayo Yesu alienda, kuna mtu mmoja, mtu yule ambaye alikuwa amepagawa, after kufunguliwa, tunaona ya kwamba Yesu anaambiwa aondoke sehemu hiyo. Na katika maombi yaliyoombwa sehemu zile, ilikuwa maombi tatu ambayo pengine sitafungua kitabu hiyo. Ilikuwa maombi mangapi? Maombi matatu. Ombi la kwanza liliombwa na zile mapepo ziliokuwa ndani ya yule mtu, ya kwamba usitutume kuzimu, tutume katika nguruwe zile. Hiyo ombi likajibiwa ya kwamba Yesu akasema na waelekee kule, na wakaingia kule. Ombi lingine likaombwa ya kwamba Bwana, vile umenikomboa, niruhusu nikufate. Bwana akakataa kufuatwa na huyu mtu. Alisema rudi kwenu ukaweze kuambia kile Bwana amekutendea. Alafu ombi lingine likaombwa pia. Ombi lingine likaombwa. Yesu akaambiwa aondoke mara moja sehemu hiyo. Na Yesu hakungojea, aliondoka, hakubishana na watu. Kwa hivyo vile tuko hapa, ningetaka kuambia, wakati tunazungumza juu ya territorial demons or territorial evil forces, we mean it and we know it is possible for people to be in one place, and when you see those people, wote wanafanana, nguvu zao ni same. Ikifika ni duka, yote ni same. Ikifika ni kibanda, yote ni same. Hakuna mtu anaweza weka kibanda zaidi ya mwingine, yote inafanana. Ukifika kuangalia ile maisha ya ubinafsi ya ndani, utapata bado watu hawa nguvu yao ni same. Huyu alikopa kwa Tala, huyu akakopa kwa Mshwari, huyu akakopa KCB, huyu akakopa kwa benki. Wote nguvu zao ni same. Biashara inayoendelea ni ya madeni, na hiyo haiwezi kufanyika tu, lazima kuna kitu kinaambia watu hamwezi kupita hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ningetaka niwapee text moja niweze kuwaonyesha jinsi nguvu za eneo, nguvu zile chafu za eneo vile zinafanya. Tutaangalia kitabu kile cha Mark chapter 8. Mark chapter 8. Tutaangalia mstari ule wa 20, mstari ule wa 22. Pastor Evans, kwa sababu ya ndio nisirudilie sana Biblia somo ya Kiswahili. Aha, maandiko nasema Mark, tunasoma Mark chapter 8 verse 22 na tutasoma hapo tuteremke mpaka 26. Maandiko nasema
Maandiko yanasema wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguze.
ndio. Aha. Maandiko nasema na watu wakati Yesu alikuwa anatembea akiwa kwa safari ya kuhubiri Injili, akafika sehemu inaitwa Bethsaida. Bwana asifiwe. Na akaletewa mtu mmoja kipofu, na watu wakamsihi. Si kawaida Yesu kukua ya kwamba katika vile Biblia inaenda hatujaona Yesu watu wanamsihi sana. Watu wakamsihi. Haleluya. Aha.
Akamshika mkono yule kipofu,
Akamshika mkono yule kipofu. Huyu ni Yesu. Ameletewa mtu ambaye ni kipofu. Na maandiko yanasema wakamsihi, lakini wakati walimsihi Yesu akamshika mkono. Aha.
akamchukua nje ya kijiji,
Akamchukua nje ya kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Ameambiwa aombee kipofu, na ameona hata muombea sehemu hii. Ameamua kumshika mkono amuondoe nje ya kijiji. Aha.
akamtemea mate ya macho,
Maandiko inasema akamtemea mate ya macho. Kumbuka ametolewa. Kwa hivyo kama alikuwa sehemu hii ya Kambi Thomas alichukuliwa akapelekwa sehemu gani? Sehemu ya Mairine. Yesu alichukua nafasi ya kutembea na mtu huyu akamwondoa mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani mahali alikuwa kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mtu mahali huo unakanga kuna nini huko? Kwa sababu kama wewe vile uliingia sehemu hiyo ujaendelea, kuna nini hiyo sehemu? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna watu wanaingia sehemu eneo fulani, alafu unaona jinsi wanaanza kuuza vitu vile wamekuwa nazo. Hiyo ni eneo iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanaingia eneo fulani wanaanza kubadilisha vitu vile wako nazo. Uliingia eneo ukiwa na ka TV kadhaa tu, unabadilishana na mtu anakupa pesa kidogo ya kukula, anakupa ka TV kake kafu inchi 14. Bwana asifiwe. Na unamwambia niko sawa, hata hiyo kubwa sikuwa naitaka. Mimi nataka kadogo kama hii. Lakini ni eneo imeanza kukukalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaingia eneo fulani, nakwambia ukiingia hapo mnawachana na your husband. Mnawachana mpaka anakwambia hatutawahi kuonana. Bwana asifiwe. Na ni eneo imeanza kuongea. Praise the Lord.
Amen.
Na kuna eneo unaingia hata kununua nguo inakuwa ngumu. Nakwambia unavaa nguo kamoja vile ulitoka lisafu. Mpaka watu wanakujua mzee yule wa shati ya green. Bwana Yesu asifiwe. Ama shati ya Manchester ama Arsenal. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mtu eneo hilo uliingia inakaje? Hizo zinaitwa territorial forces. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinachunga mji huo. Eneo hii inawezekawa na nguvu zinachunga mji huo. Zinasema watu hawataenda mahali fulani. Nakwambia utaoleka hapa na utarejea. Utarudi hapa. Mpaka ujue mahali unatokea. Na hakuna mtu ambaye ametoka mbinguni, wote tumetoka dunia hii. Kwa hivyo ni Mungu tu ametusaidia hata sisi. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Okay, sikia vile maandiko inasema. Pastor Evans, aha.
Akamwekea mikono yake akamuuliza,
Yesu akamwekea mikono yake akamuuliza,
je, waona kitu?
je, waona kitu? Mara ya kwanza tunaona Yesu anaombea mtu na mtu huyu anakaa ni kama maombi yaingii. Na Yesu alifanya mambo mengi. Alimpaka mate. Bwana asifiwe. Akamwekea mkono akamuuliza, je, unaona kitu? Ehe.
Akatazama juu akasema,
Akatazama juu akasema,
naona watu kama miti.
naona watu kama miti. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka kuambia mtu akishikwa na territorial demons. Haleluya. Ukishikwa au ukizuiliwa, ningetaka niwaambie hata ukiletewa milioni, hata ukiletewa milioni, nataka kukwambia utanunua motorbike na uko na milioni. Na ukimaliza kununua motorbike, unagonga mtu na kwambia pesa inaanza kuchukuliwa. Bwana asifiwe. Kama kuna nguvu zimekushikilia za eneo, hata ukipewa milioni 5, nataka kukwambia utaamuka kama mtu mwenye ambaye alilala kwa garage na akaamuka bila gari. Bwana asifiwe. Hallelujah. You know you can sleep in the garage, but you wake up if you don't own any vehicle there. You just wake up vile ambavyo ulilala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Territorial evil forces zina blind watu mpaka mtu unapata mtu ameshika 50,000. 50,000 ananunua makaratasi ya black, ananunua miti, anaanza kusimamisha kibanda badala ya kuanza kuweka vitu zamana. Unapata anafanya vitu zisizokuwa zamana. Okay, hii mahubiri hawezi penda. Hiyo unaweza kosa kupenda, lakini nataka kukwambia Wakati umefika watu waingie kiwango kingine.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Na ndio siku ya leo nitawafunza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninapoweka msingi huu, maandiko inasema na akasema ninaona vitu kama nini?
Miti.
Kama miti. Haha.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
naye akatazama sana,
naye akatazama sana. Aha.
Akawa mzima,
Akawa mzima,
akaona vyote waziwazi.
Akaona vyote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ni mstari wa ngapi?
Wa 25.
Mstari wa 25. Nataka tusikie mstari wa 26. Unasema aje? Sikia vile Yesu wakati alimaliza kufanya kazi kubwa hiyo yote, akasema,
Akampeleka nyumbani kwake akisema,
Yesu akamshika mkono akampeleka nyumbani kwake akisema,
hata kijijini usiingie.
Akaambiwa usiingie kijijini. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Kapkoros, kama umeona maisha yanakali pamoja, wakati unaona kuna mtu anaitwa breadwinner ameanza kuamka alafu anagongwa, hiyo ni kusema kijiji iko na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona unakaa kijijini, unakaa sehemu kama hii, unafika mahali nakwambia, ukianzisha kamradi shida zinatokea. Basi kuna shida, hiyo kijiji iko na shida, iko na nguvu zinashikilia kijiji hicho. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuweze kujua hivi ya kwamba hiyo si mara ya kwanza kwa Biblia kuona ya kwamba watu wanapoteza wakati wameenda sehemu fulani. Kuna mama mmoja kwenye Biblia anaitwa Naomi. Naomi aliondoka akaenda kule sehemu yenye ambaye inaitwa ya Moab kwa sababu alisikia kuna njaa. Sasa fungua hiyo kitabu, tuangalie kitabu cha Naomi. Amini, kitabu cha Ruth. The Bible speaks about Ruth. Let us open the book of Ruth. Ruth chapter, tutasoma hapo Ruth. Haleluya. Uliza mtu ako karibu na wewe, muulize hii mambo Apostle anasema huo umeona. Uulize hii mambo Apostle anasema huo umeona. Walikuja kwa mji ukiwa uko na furaha sana, na kwambia ulikuwa unaona umefaulu. Lakini vitu zikaanza kutoweka pole pole. Unauzanga vitu pole pole, ukisema ati mimi nimechoka na hii TV, ati mimi nimechoka na hii kiti. Na ni vitu unapunguza. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Ruth, tutaangalia kitabu kile cha Ruth. Kitabu hicho cha Ruth tutaangalia maandiko kwenye, tutaangalia mstari ule wa 10, I mean chapter 1 verse 7, nenda hapo chapter 1. Chapter 1 tutasoma mstari wa 18 tukiteremka hapo chini. Maandiko yanasema,
Ruth mlango wa kwanza mstari wa 18.
Ndio.
Basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Yes. Ndio. Huyu ni msichana anaitwa Ruth, ndio kitabu hiki kimeandikwa kwa ajili yake.
Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu.
Mama huyu ambaye anaitwa Naomi, tunaona anatokea kule nchi ambaye alienda wakati kulikuwa na njaa. Juda, sehemu ya Juda kulikuweko na njaa, na akaondoka akaenda sehemu ya Moab. Na maandiko yanasema wakati alienda huko, alienda akiwa na mume wake, alienda akiwa na vijana wawili. Maandiko yanasema sasa anarejea. Ndipo
na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao.
yes, Mji wote ulitaharuki kwa habari zao.
Nao wanawake wakasema, je,
Mao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi?
huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara,
Ndiyo. Naomi akasema, msiniite Naomi, muniite nani?
Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitendea mambo machungu sana.
Mara. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitendea mambo machungu sana.
Mimi nalitoka hali nimejaa.
Naomi anasema nilitoka hali nimejaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomi akiondoka akielekea sehemu zile, akitoka Juda akienda wapi? Sehemu nchi ile ya Moab. Maandiko inasema alikuwa amejaa. Alikuwa na mali, alikuwa na mume, alikuwa na watoto, watoto wakaoa kule sehemu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona mama huyu anarejea, alafu anasema msiniite nani? Msiniite Naomi, muniite Mara. Bwana asifiwe. Mungu amenitendea mambo machungu. Alafu akasema nilienda kama, maana niliondoka kama nimejaa.
Naye Bwana akanirudisha sina kitu.
Naye Bwana akanirudisha sina kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa.
Kwani kuniita Naomi?
Basi Naomi akarudi pamoja na Ruth Moabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu.
Basi Naomi akarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomi akarejea. Alienda akiwa amejaa, akaenda nchi nyingine, na akirudi alirudi kama hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizi tunaongelelea tukiongea juu ya territorial demons, territorial forces, haziko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata unaweza ukakuwa sehemu hii na uweze kuzikonka katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio posa tumekuja sehemu hii. Haleluya. Ningetaka niweze kusema na wewe ya kwamba how can I rise above? How can I rise above? Nawezaje kuinuka juu ya nguvu za giza zile za eneo? Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka kuambia hivi wapendwa, nguvu hizi na ziko tu. Ukianza kuangalia hata sehemu hii, wakazi wa sehemu hii, kama ni unasikia nikihubiri, tembea ukiangalia, utaona kuna watu boma zenye ambazo wasichana waondoki, hawaondoki. Mtu anaenda miaka 10 anarejea. Na ni sehemu hii. Praise the Lord. Hallelujah. How can I overcome? How can I rise above territorial demons or territorial forces, evil forces? Number one, accept the Lord's, accept the only Savior and the Son of God, Jesus Christ. Accept the only Savior. Bwana asifiwe. Ningetaka kusema watu wengi wanasema wameokoka lakini hawajaokoka. Na ndio posa sasa unasikianga mtu anasema Bwana anapigania, lakini hakuna kitu Bwana anakupigania. Watu wengi hawajakubali Bwana jinsi inavyopaswa. Watu wengi wokovu nakwambia ni wa mdomo, lakini wokovu hakuna. Mtu anasema ameokoka, alafu unaona alilala kwa jirani. Wasichana wanasema wameokoka na bado wanazaa watoto kwa boma. Bwana asifiwe. Akiulizwa mume wako yuko wapi, hawezi onyesha. Ukimwambia Bwana asifiwe, amen. Sasa hii naye inatoka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Ukishaona hayo mambo yanakwambia shida zile ziliopo, ya kwamba watu wengi hawajakubali nani? Kristo. Praise the Lord. Kama ungetaka kuweza kushinda nguvu hizi za eneo, ni lazima mkubali Kristo. Kwa nini? Why? Praise the Lord. Why?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Whenever a believer fail to stand in the right path of God, Bwana Yesu asifiwe, is not a born again Christian. Whenever a person feel that I am in the church, lakini hujasimama vizuri na Mungu. Praise the Lord. Na ningetaka nisome kitabu kile ambayo kinajulikana na watu. John chapter, na niwaonyeshe John chapter 3. John chapter 3 verse 16. John chapter 3 verse 16. Twende na mimi katika hiyo maandiko. Haleluya. Kabla tujalukaluka na kusema turuke sana na juu, Bwana asifiwe. Mimi ningetaka uelewe hii mambo kwa sababu kabla ya kukuja sehemu hii, Baba Bwana alituambia kwamba sehemu hii huwa wahubiri wamekuja wengi hapa mahali hii. Na sasa sisi hatutaki kukuja hapa na watu wabaki hivyo. Tunakataa katika jina la Yesu.
Amen.
John chapter 3 verse 16. John chapter 3 verse 16. The Bible says, Pastor tusomee. Maandiko inasema
Jinsi hii,
kwa maana jinsi hii,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila amwaminie asipotee,
ili kila amwaminie asifanye nini?
Asipotee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona tunajipata ya kwamba tunapotea? Bwana asifiwe. Mbona tunajipata? Maandiko inatumia neno ambayo za kuielewa. Use the word perish. Na mimi nimeona watu wengi wameperish katika mambo ya nguvu ya eneo. Watu wanashikwa na nguvu za eneo, nakwambia. Praise the Lord.
Amen.
Ha? Unapata ya kwamba watu vile mlikuwa mnasoma mkiwa wadogo, vile mlikuwa mnasoma mkiwa wadogo, mlikuwa mnasalimiana asubuhi, mkafika mahali kila mtu akaenda kwake, kila mtu akaenda maisha yake. Lakini baada ya siku zingine tena, baada ya miaka mingine, mnarudi kusalimiana kama vile mlikuwa wadogo. Yaani mnapitana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka unashindwa ni kitu gani inafanyika. Ukiona hiyo mambo, hiyo ni kusema kuna nguvu inarudisha watu. Kuna nguvu imeshika watu. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Na kwa nini tunaangamia kwa hiyo mambo? The Bible is very clear. Ati Bwana Mungu akamtoa mwanawe wa pekee na kila mwaminie
asipotee.
Asipotee. Wapendwa, hatujaitiwa wokovu ya kupotea. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kufanya nini? Wa kupotea. Lakini huo tunapotea kwa sababu huo hatuna wokovu. Ni vile tunafikiria tuko naye. Na kuatendi ibada Sunday maisha kwamba wewe ni mwokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pastor tusomee na maandiko inaendelea kusema
bali awe na uzima wa milele.
Bali hawe na uzima wa milele.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Maana Mungu hakutuma mwana wake ulimwenguni
ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Ili auhukumu ulimwenguni. Kwa hivyo Yesu hakukuja kutuhukumu. Ni kusema kama sehemu hii kuna makahaba, na hivyo Bwana alituambia sehemu hii kuna, nakwambia sehemu hii nakwambia ni kambi ya mambo mengi. Bwana asifiwe. Na sisi tumekuja, hatuja kuja kukondemu mtu yoyote. Tunasema hivi, maandiko nasema kila mwaminie Asipotee.
asipotee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Watoto ya sehemu hii nakwambia ni pombe. Haleluya.
Amen.
Wameshikwa na nguvu za eneo. Watoto ya sehemu hii hakuna ajira. Watoto ya sehemu hii wengi ni wa standard 8. Ha?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sehemu hii nakwambia watu wako na vidonda kwa mioyo. Vidonda mingi kwa mioyo. Wako na vidonda. Kwa hivyo sehemu hii hakuna kitu kizuri inaweza kutokea mpaka watu wamkubali huyu Kristo. Wamkubali ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima wakubali Kristo ya kweli. Kwa sababu ya nini? Maandiko nasema, pastor tusomee hapo. Aha.
Olewe katika yeye.
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Aha.
Amwaminie yeye.
Amwaminie yeye. Ati yule mtu ameamini Kristo. Aha.
Hahukumiwi.
Maandiko yanasema hahukumiwi. Lakini
asiyeamini
asiyeamini
amekwisha
amekwisha kuhukumiwa. Sasa watu wengine, mimi nataka kuwauliza wapendwa, wakazi wa sehemu hii, kama utaamka asubuhi na hukulala kwenu, ulilala mahali, Kristo ni Bwana kweli? Na sehemu hii ndio sehemu yenye ambayo iko na watu wenye ambao wanajiita waombezi na ni madivaina. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia wanajiita waombezi. Sasa watu wa sehemu hii, fikiria wako na Mungu wa mbinguni na wanazungukia kwa divination. Wako kwa divination. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kusema hivi, ati yule amemkataa amehukumiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yule amefanya nini? Amemkataa Kristo, amehukumiwa Tayari.
tayari.
Wapendwa, ningetaka kuwaambia ile siku tutakuwa hapa siku tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninajua ya kwamba ile misingi yote ya sehemu hii wache ikasikie ya kwamba tuko hapa. Ya kwamba tuko hapa.
Amen.
Na tumekanyaga hapa, hatutapawacha hivyo.
Amen.
Tunaomba watu wale wamekuwa makahaba siku nyingi sehemu hii wakatoke kwa hiyo ukahaba.
Amen.
Tunaomba ya kwamba Mungu aonekanie watu wa sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua hii mambo mnaona ni ajabu. Ukiona duka moja na kaa sehemu moja kwa muda mrefu, hiyo ni kuna shida. Duka moja. Bwana Yesu asifiwe. Only one shop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unasikia watu wote wanasema kwa fulani. Maandazi ikikosekana hapo, unajua unapaswa kuyatafuta mahali ingine. Praise the Lord.
Amen.
Stima ikipotea, mkienda hapo wote mnachukua mshumaa. Wale watano wa kwanza wanachukua mshumaa, wengine mnakaa giza. Bwana asifiwe. Na mnakanga hivyo, na mnaona mambo ni sawa. Mimi ningetaka kuambia, territorial demons, the only way to overcome them, accept the Son of God. Pure salvation. Say pure salvation.
Amen.
When you accept Christ, accept him and him alone.
Amen.
Wacha kujichanganya na kuita watu kukuombea na kubeba maji na chumvi na vitambaa, na wengine wako na vifagio za nini?
Za mapepo.
Wanafagia mapepo. Lakini mwenye anafagia mapepo na mapepo yenyewe watu wanashindwa ni nani? Bwana asifiwe. Si Mungu atuonekanie katika jina la Yesu.
Amen.
Tunatangaza kambi Thomas will be delivered by the power of the Son of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema whoever believe not is standing the condemnation already. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tuwezi kugusa nguvu za giza kabla ya kuokoka ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wamepoteza wokovu, wengine wamepoteza wokovu, wanakuwa na kamutu. Bwana asifiwe. Unaona mtu ako na kamutu hapo, ndio kana kupeanga 500 uweze kuishi. Na wewe unafikiria ati ni Mungu alikuja. Huyu si Mungu alikuja, ni devil mwenyewe alikuja. Kama kana kupenda sikakuoe, kakuondoe hapo mahali ulipo. Bwana asifiwe. Hata aibu kubwa ni kulala na mtu jioni, asubuhi unaamkia kwenu. Bwana asifiwe. Unalala mahali alafu asubuhi unaamuka. Wanakuuliza kule ulilala, ati ni kwema. Alafu Sunday kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ati Hosana, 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 Hosana. Wewe ni Hosana devil. Wewe wacha. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Utafi nguvu za giza mpaka utashangaa. Akufinyilia mpaka zikufanye mtu bure. Mwenye hata ukilalishwa kwenye pesa unaamuka ukiwa umeparara bado. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wokovu si umaskini, na tusemi ya kwamba tunaokoka ndio tushike pesa, lakini kuna nguvu lazima tuzishinde katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani kuoleka ni pesa? Kuoleka si pesa, si ni mtu anakuona na anakupeleka kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Si pesa hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Mimi wakati nilikuwa naoa my wife, kwanza nilimwambia niko na vitu. Alafu vile tuliendelea alikuwa ananiuliza, na ile kitu ulisema iko mahali fulani. Ninamwambia unasema nini? Mbona sikumbuki? Ananiambia Kumbuka uliniambia kuna mashamba iko mahali. Namwambia hiyo mambo niliona nitakupelekaje nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuoa si pesa. Mbona umeshindwa kuoleka? Kwanza kuna watu hata si kushindwa kuoleka, unaoleka mara 10. 10. Ni kama gari inapelekwa nini? Self drive. Inapelekwa trip ya kwanza ya Mombasa, inapelekwa ya Nairobi, inapelekwa ya Busia, ya Kisumu, na bado tu narejea. Ni kurudi tu narudi. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, wakati umefika wa kukubali Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wokovu uwe wa kweli.
Kweli.
Wa kweli. Praise the Lord.
Amen.
Wakati tunakataa kumkubali mwana wa Mungu, kile kinatutokea ni kitu kinaitwa aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We become ashamed of ourselves. Ashamed ni kusema mimi ninasema nimemjua Kristo, lakini kuna mambo yasiyoshuhudika maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha tuangalie kitabu kile cha Romans. Romans chapter, hiyo ndio nitasoma ya mwisho. Kuja kwa ki, kuja kwa ki, kuja kwa ki. Hallelujah. Kuna ile wimbo tunaimbanga, there is power, power, wonder working power. Lakini unaimba hiyo wimbo na unaona bado hakuna power hiyo. Bwana asifiwe. Kwanza tukiimba kanisani unaona tunaimba mpaka tunafanya mkono hivi. There is power, power, power. Mpaka unaona kabisa kunaonekana kuna power, lakini ukimaliza kuimba unaona hakuna power. Bwana asifiwe. Ni vile hujaokoka. Watoto wa Skeva waliulizwaje? Who are you? Wewe ni nani? Tunajua Paul, we know Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa kuamka asubuhi na kusema in the name of Jesus, I step on every foundation that rises against me. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua vizuri hauna maisha mazuri na Mungu. Wewe wacha hizo vitu. Utakaa na aibu mpaka ushangae. Romans chapter, tutasoma Romans chapter 10. Romans chapter 10.
Romans chapter 10, tutaangalia mstari ule wa 8. Maandiko inasema hivi kwa Kiingereza kwa haraka, inasema but whoever does does but whoever but who but what does it say? The word is near you, it is in your mouth and in your heart. That is the word of faith we are proclaiming. That is verse 9 now. That if you confess with your mouth Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 10, the Bible says, for it is with your mouth, with your heart that you does what? That you believe and are justified. And it is with your mouth that you confess and are saved. Verse 11, the Bible says, as the scripture says, anyone who trusts in him will never be put to shame. The shame in our life is a sign of unbelieving people. Praise the Lord.
Amen.
Verse 11, pastor, inasemaje?
Inasema, kwa maana andiko la nena,
Ndio. Kwa maana andiko la nena,
kila amwaminie
kila amwaminie atapotea.
hatapotea.
Bwana asifiwe. Version nyingine nasema hatatayarika. Praise the Lord.
Amen.
Oteibika. Kwa nini tumeibika? Mpaka sengine unashindwa kusema Kristo ni Bwana. Hata ukipigiwa simu unashindwa kama utasema Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Kwa nini hayo mambo yanafanyika? Yanafanyika because there is a salvation that we don't have. We speak of salvation, but we don't have salvation. Many people, they walk in a life that it is far away from God's purpose. Somebody rise on your feet. Ningetaka kuambia siku ya leo. Leo nimeweka msingi na kesho nitakuwa hapa mapema. Kesho tutakuwa hapa mapema. And I want to tell you, the foundation, the evil forces in this place, I believe there is a people, there is a remnant in this place. God's people, watu wenye ambao hawatafinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Kambi Thomas, inaitwa Kambi Thomas. Kambi Thomas. Shida zako ni nyingi, ni Mungu tu anahitaji. Kambi Thomas ni Mungu tu anahitaji. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jambo la divorce kwenye Biblia maandiko inahitaja. Praise the Lord. Lakini divorce ni vizuri ikuwe kwa nyumba 10. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Premature death ni vizuri ikuwe kwa nyumba 10. Kuna kifo yenye ambayo ni kifo na kuna kifo si kifo. Oh my God. Praise the Lord. Ningetaka niweze kuongoza ombi. Tufanye ombi. Nataka tutembee hapa tukiambia Mungu victory over Tembu. Kambi what? Kambi Thomas is in your hand. Belong to you. Hallelujah. Let us begin to walk around and declare. By the time we leave this place, we know the place that we have stepped. Maduka zitafunguliwa, na tumesema zitafunguliwa.
Tumesema maduka zitafunguliwa. Tulikuwa Maili Nne na bado tuko, na tumeona tukiingia Maili Nne hekukuwa na vitu na haiko na vitu. Hebu ambia Bwana, victory over this place belong to you, belong to you, belong to you. It is not by accident that we are here. We say victory over this place belong to you, Lord. Belong to you, Lord. Belong to you, Lord. Belong to you, Lord. We declare the realms. We declare these realms to be opened. To be opened. Kolabashanda ribazikaba. Rekayabashandaraba. Rekayabashandaraba. Shandaraba. Rekayabashandaraba. Rekayabashandaraba. Oh my God! Tunatangaza mahali hapa kabla ya siku ambazo ziko mbele yetu, kabla ya siku mbili, Saturday, tunatangaza kuna misingi itaachilia, kuna watu wataondoka. There is a families, hey, zitakosa watoto wao tena. There is a families zitasimama tena. There is a families zitaona biashara. Rekabashataba, rekabashataba, kabashataba, rekabashataba, rekabashataba, osara presata, rekayabashataba, rekayabashata, urabashanda ribashanda. Yes, our God. Yes, our God. Yes, our God. We call to you, Lord. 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 Hey, rekabashataba. Tunatangaza kanisa liamuke. Hey! Sehemu hii itapatikana waamini wa kweli. Watu wataamuka. Reka mashakaba. Reka mashakaba. Reka mashakaba. Reka mashakaba. Reka bayashata. Reka bazata. Ripakolo bashataba. Homa shata ribasaya. Remakaya bashanda. Oh my God! Prepare the way. We are preparing the way for the Lord. We are preparing the way for the Lord. We are preparing the way for the Lord. Yes! Ramashakarabazanda. Rekayamashata. Herekamashataraba. Rekamayantarabashataba. Rekayabashata. Homashakarabashatabaziria. Omalobosheteribabozaya. Koraboshia la kanta libradoshia kanta. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Lord, we give you praise. Lord, we honor your name. We glorify your name, Lord. We worship you, our God. Have your way in this place. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have mercy. Have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Yeah, here, Lord. Have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, our God. Have mercy, our God. Have mercy, our God. Upon this place. Have mercy. Have mercy, Lord. Oh my God. Shela pregazeria. Kila nafsi yenye ambayo Na vidonda. Kore bashakari babozeria. Orabashandari sikaria. Oh my God. Lord, we give you praise. Lord, we honor your name. Siku ya kesho nitakuwa hapa and I will share with us kwa njia pana. I want us to lift up our hands and tell God, victory over this place belongs to you. The souls that are supposed to be delivered, the people that are supposed to enjoy the love of God. We believe Christianity still has power. We believe to be a believer, it does not mean to be desperate. We shall not be desperate. We know that our God, He reigned over every power. Father, we stand in this place as the same way you sent, oh my God, Jonah, and he did, Lord, the same way you sent Jonah to Nineveh, we stand in this place and we are here to declare that let, oh my God, Kami Thomas rise again. We say let it rise again. Some people, they don't even see. They don't see what is happening in their homes. They don't see, oh my God, what is happening in their lives. They don't see what is taking place in their sons and daughters. They don't see what is happening to their husbands, to their wives. They don't see our God. This is a place where, oh my God, even the married women, they are not faithful. We are here, our God. We are here, our God, to plead for mercy. And Lord, hear our voice as we, oh my God, call upon your name. May you, Lord, accept our prayer on the behalf of this place. Accept, oh my God. Shala brigalo shandari bresilia raprekoria zonda. Thank you, our God. Thank you, our God. Thank you, our God. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba Bwana, mahali hapa vile tumesimama hapa siku ya leo, kuanzia sasa Bwana, wale wanaotembea usiku, wale wanaofunga mipango ya Mungu, wale ambao wamefunga familia, wale wamesimama na wakasema ya kwamba hii mji ni sefuria itachemshwa kama wale wakazi ni kama nyama. Ninaomba ya kwamba Bwana tutasimama na wale ambao umewaita, wale wamefungiwa kwenye mashimo. Wengine wanaona kama hiyo ndio njia, wengine wanaona kama hiyo ni kawaida. Tunaomba ya kwamba Bwana, ya kwamba hayatafanyika. Wewe ukiwa pamoja nasi, tunatangaza ya kwamba kuna ushuhuda unaenda kuanzishwa katika sehemu hii. Kuna jamii zinaenda kukuona, kuna watu watakuona, kuna wokovu ambao utaanza kushuhudiwa katika Bwana mji huu. Tunatangaza nguvu zako juu ya mji huu, na tunatangaza Bwana, siku ya kesho tutakapokanyaga hapa, Bwana unaenda kuwa pamoja nasi, unaenda kudhihirika kuanzia mwanzo mpaka tutakapomaliza ibada siku ya Saturday, tutakapokuwa tunatoka hapa. Bwana, tunajua wale ambao ni masalio ya Bwana wataweza kubebwa na kubadilishiwa maisha mapya katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana, siku ya leo ukaanze kuhifadhi na kuweza kubeba nafsi kila mahali ambapo zilipo, wale ambao wameitanishwa Bwana na wokovu na ufalme wa Mungu. Tunaomba ya kwamba Bwana waweze kudhihirika. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakubariki, na ninatangaza ya kwamba Bwana, hakuna kitu ambayo kitakataa kupokea pumzi yako. Chochote ambayo kimeonekana kukufa kitapokea pumzi katika jina la Yesu. The generation that were to be raised in this place as a weak generation, we declare that our God, As we stand in this ground, Father, we pray ya kwamba Bwana hawataweza kusimama wakiwa dhaifu, tutawafanya wawe wenye nguvu. Watatokea wakiwa watu wa muhimu katika taifa letu, watatokea wakiwa watu ambao watakaobadilisha kijiji katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana, kila nguvu ambaye imeweza kujificha mahali chochote kimejificha, tunatangaza ya kwamba Bwana akitafichuliwa, kitafichuliwa katika jina la Yesu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Mission Fellowship liko kule sehemu za Mairine. Ukifika Mairine, mahali pale penye ambapo kanisa hili ni jirani ya MCA wa Kapsaos Ward, yule ambayo anaitwa Chepkule, anaitwa Isaac Chepkule. Kwa hivyo kanisa hili ni jirani hapo, MCA ni jirani yetu, ni jirani ya kanisa. Kwa hivyo kama hauna kanisa mahali unaenda, also we have invited you, we invite you, ujisikie uhuru. Na kama uko na mahali pia kanisa unaenda, pia ni vizuri ya kwamba kama hujamjua Kristo, tunajua tutapeana nafasi kubwa, na hata pia kuna waza, na sina haya kusimama mbele ya watu.